Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya kwa jina la takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna topiki inasema njia hizi saba zitamfanya mtu yeyote ainuke tena pale alipopitia anguko kubwa la kiroho, la kimaisha, la kimaombi au la kihuduma au la namna yoyote na ukapoteza mwelekeo. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, akwambia jaribu halijaumbika kwa ajili ya kitu chochote bali limpate mwanadamu. Lakini kwa kila linapokuja na Mungu anatoa na mlango wa kutokea. Ukisoma pia Yakobo 1 mstari ule wa kwanza, wa pili mpaka wa 4, anakuambia tunapojaribiwa imani yetu tunapata saburi. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari kuanzia wa 5 mpaka wa 8, tunaona kitu cha tofauti. Anakuambia tunapojaribiwa ni kawaida, mtu anayependwa na Baba ni lazima achapwe na ajaribiwe, maana ni kupitia hayo tunakuwa wakamilifu ili tuje kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Maana kama baba wa kimwili walituchapa wakaturudi, je, si vema Baba wa mbinguni akiturudi ili tuje tushiriki utakatifu wake? Lakini pia mwana anayependwa ni lazima aadhibiwe. Sasa wengi tunapopata adhabu za kiroho tunakata tamaa, tunachoka, tunaona kama Mungu hayuko fair. Lakini mbona kimwili unapata changamoto na vikwazo haulalamiki? Kwa hiyo basi, anza kujitia moyo katika Bwana, anza kusimama, usikubali kukata tamaa. Hata kama hali inakwambia kata tamaa, lakini iambie wewe hali kwanza, ningoje nijitie nguvu katika Bwana. Sasa haya mambo saba yazingatie kuyafanya, na utainuka, utaweza kufanya yale makusudi ya Mungu na utaweza kufika mbali hata kama ulikuwa umedondoka sana. Cha kwanza, anza kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na Mungu huwa anatupa akili katika mambo yote tunapomcha. Soma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Mche Bwana Yesu Kristo, mche Baba wa mbinguni na umche Roho Mtakatifu. Cha pili, ongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni pamoja na kunena kwa lugha, kuongozwa katika vipawa na kalama au roho saba za Mungu, kuweza kuwasamehe maadui na kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kuweza kusamehe, kutubu dhambi zako, kulipa mema kwa mema, lakini pia kuisikiliza sauti inasema nini kupitia ndoto zako, maono yako, unabii wako, au kila ambacho Mungu anasema na wewe kupitia ndoto au maono. Kitu cha tatu, lazima uwe tayari kuchagua utakatifu na kuzishinda dhambi, na kupitia kuzishinda dhambi unaweza kushinda jambo lolote. Na kupitia utakatifu jitahidi kuishi maisha ambayo ni masafi ya kuikataa dhambi. Maisha yanasema au maandiko yanasema kwamba tuwe watakatifu kama yeye Bwana alivyo mtakatifu. Lakini pia dini safi sio nataka ni kuwasaidia wahitaji na kuacha dhambi. Soma kile kitabu cha Yakobo 1:27. Lakini kitu cha nne, chagua maisha ya kusimamia neno na kuongozwa na neno na kula neno kila wakati. Maandiko yanasema hatutoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Sema kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Lakini pia maandiko labda yanasemaje, tujikumbushe. Maandiko yanasema hivi kwamba Mungu analiangalia neno lake alitimize, Yeremia 1:12. Lakini pia kila neno Mungu anapolituma lazima alitimize mapenzi yake, Isaya 55:11. Lakini pia Mungu analituma neno lake linawaponya wote, Zaburi 107 mstari wa 20. Lakini pia neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena ni upanga, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi 13. Lakini pia mwanzo lilikuwepo neno tu, naye neno alikuwa ni Mungu. Soma Yohana wa kwanza sura Ile ya kwanza hadi ya 5. Lakini pia maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima, sema Yohana 6:63. Kwa hiyo haya nakufundisha uanze kuyapenda, kuyajua na kuyaamini. Kwa nini nasema ufanye hivyo? Kwa sababu ndo njia pekee ya kuweza kusaidia. Maneno ya Mungu yafanye kuwa ni taa ya miguu yako, yafanye kuwa ni utepe wa macho yako, yafanye kuwa ni mkufu shingoni mwako, yafanye kuwa ni taa ya miguu yako, yafanye kuwa ni kilemba kichwani mwako, yafanye kuwa ni mkufu shingoni mwako, yafanye kuwa ni maji kooni mwako, yafanye kuwa ni chakula tumboni mwako, yafanye kuwa ni vazi refu la heshima na takatifu la maisha yako. Ukizingatia haya, nakupa uhakika utaanza kumpendeza Mungu. Maandiko yanasemaje? Labda tujikumbushe. Soma Yohana sura ya 14. Maandiko yanasema yule anayempenda Mungu analishika neno lake, anashika amri zake. Na anayempenda Mungu ni yule anayeshika maneno ya Kristo. Huyo ndo anayempenda Kristo na huyo ndiye wa Kristo. Maana Yesu Kristo ni neno la Mungu. Soma kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 13. Maana maandiko yanasema naye anajulikana kuwa ni neno la Mungu. Lakini pia soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8, utagundua juu ya neno ninachokufundisha. Lakini kitu cha tano, ishi maisha yenye fadhili na utu wema wa kuwasaidia wahitaji. Yakobo 1:27 inasema dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Lakini pia maandiko yanasemaje? Tujikumbushe kwenye kitabu cha Yohana, cha Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10 mpaka 20. Anakuambia lazima tuache dhambi na tuwasaidie wahitaji, yatima na wajane, na tukifanya hivyo ndipo dhambi zetu zitasamehewa na hapo ndipo tutaweza kula mema ya nchi. Lakini tukikataa tukaasi tutaangamia, maana neno la Mungu limesema hayo. Lakini sita, lazima uwe tayari kutembea katika maono hapa duniani. Maono ya Mungu ni maono ambayo yanamtukuza Mungu. Yaani kile unachokifanya angalia kisiwe kwa ajili ya kuharibu watu. Wengi leo wanauza pombe, wanatoa mimba, wengi wanafanya biashara ya kuuza madawa, wengine wanafanya biashara ambazo ni za baa, wengine wana. Kwa hiyo ni biashara ambazo hazimtukuzi Mungu. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako, hata kama kinaingiza mabilioni ya hela, ila hakimtukuzi Mungu, hicho hakifai. Hata sadaka utakayoitoa, maana maandiko yanasema hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Kwa sadaka ukitoa kwenye dhambi zako ukaipeleka, ina maana na yenyewe itakuwa ni chukizo. Kwa hiyo chukua hatua, amua kubadilika ili uweze kuona uko mkono wa Bwana ukikusaidia. Saba na mwisho ni kufanya uwekezaji kwenye ufalme wa Mungu. Hakikisha unaweka sadaka zako kwenye ufalme wa Mungu kwa kuwasaidia wahitaji na kusapoti kazi ya Mungu. Lakini pia jitahidi kwa namna ya pekee, jitahidi kuishi maisha ya kuomba, kufunga, kukesha. Hayo yote pia ni uwekezaji kwenye ufalme wa Mungu. Lakini pia ishi maisha matakatifu, huo ni uwekezaji pia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini pia tanguliza mambo ya kimungu. Maandiko yanasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo pia ni masuala ya kimungu. Kumbuka hapa mwisho dunia itapita na tamaa zote zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatopita. Soma Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17. Lakini pia maandiko yanasemaje? Dunia itapita na kila kitu, lakini neno la Mungu litadumu milele. Maana hilo ndio litakalo hukumu wanadamu wote, na watakaoweza kushinda hao ndio watakaoweza kuingia kwenye Yerusalemu mpya na wale mema ya nchi ya ufalme wa mbinguni. Nawapenda. Jesus name, shalom.